Naam, hujambo mpenzi mtazamaji, siku hii ya 18 mwezi Machi mwaka 2025. Popote pale ulipo, karibu tujumuike kwenye taarifa zetu za NTV adhuhuri, kwenye siku ambayo mtazamaji, Malkia na vilevile mfalme wa Uholanzi wako humu nchini kwa ziara ya siku 4. Bila shaka wamelakiwa na Rais William Ruto. Hayo yote mtazamaji, tutakuwa tunakupa hapa. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, karibu sana. Moja kwa moja tunang'wananga na ni kwamba Rais William Ruto ametia saini mswada wa nyongeza ya fedha ili kuzipa taasisi tofauti fedha zaidi. Kwenye mswada huo, shilingi bilioni 18 zimetolewa kwa tume ya TSC kwa sababu ya bima ya walimu na kupandisha vyeo walimu. Shilingi bilioni 16 ni kwa manufaa ya masomo ya juu ya vyuo na bilioni 4.2 kwa vyuo kwenye maelewano ya CBA. Bilioni 6.5 kwa masomo ya shule za msingi, bilioni 8 kwa taasisi za TVET na shilingi milioni 600 kwa lishe ya wanafunzi. Wizara ya Afya itapokea zaidi ya shilingi bilioni 6 huku KEMSA ikipokea shilingi bilioni 1.5. Ni afueni kwa madaktari wanagenzi ambao watapokea shilingi bilioni 1.5. Kwa sababu za usalama wa nchi, basi idara ya polisi imepata shilingi bilioni 7.5 ambapo shilingi bilioni 5 ni kwa manufaa ya bima kwa polisi.
Education Equity Learning, which was being regularized under Article 223 of the Constitution, including money which was spent for drought mitigation and security-related arrangements. Your Excellency, is also 1.4 billion, Your Excellency, which is going to Kenyatta, this supplementary appropriation bill, because they are getting a new injection of there before. There's also some 50 million, which is going towards the Kenya Judiciary Training Academy to facilitate.
Maneno.
To the Attorney General for publication into law,
Yes, IG. Okay, very good.
to the Cabinet Secretary for National Treasury and Economic Planning for the implementation of the supplementary estimates.
Make sure I go. Asante sana. Hapo huyu mwingine ni kiongozi. Very good. Na mtu ya budget. Thank you very much. Asante sana. Asante.
This state ceremony is convened pursuant to Article 115 of the Constitution for the Presidency of the Constitution, as well as to allocate additional. Once Your Excellency assents to the bill, then allocations required to address various financial gaps in the sector through the support for the competent through Taifa Care, including the capitalization of KEMSA in terms. The bill also provides a boost to the security sector, with the National Assembly having discharged its